Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae maini ambayo ni matamu sana na unaweza ukala kwa kitu chochote kile upendacho. Utahitaji kuwa na maini nusu kama unavyoona hapo. Mimi niliyakata kwa staili hii, ila unaweza ukakata kwa staili yoyote upendayo. Yasafishe vizuri, yatoe ngozi. Mimi niliyaloweka na maziwa kwa kama nusu saa hivi, ila sio lazima. Baada ya hapo, injika sufuria yako jikoni, utaweka yale maini, kisha utakwenda kuongeza chicken cube moja au kulingana na wingi wa maini ulionayo. Baada ya hapo utakwenda kuongeza garam masala, kisha utakwenda kuongeza curry powder. Mpendwa, kama kawaida, viungo weka kiasi kidogo tu kwa ajili ya ladha. Baada ya hapo utaongeza black pepper au pilipili manga, kisha utakwenda kuweka paprika, na baada ya kuweka paprika utakwenda kuongeza tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi ni nzuri zaidi kuliko ile ambayo imekauka. Baada ya hapo utakwenda kuongeza kitunguu thomu. Kisha utakwenda kuongeza nyanya ya tunda. Hii nyanya ni nyanya moja tu, usiweke nyanya nyingi. Na utaweka tomato paste kijiko kimoja ili kusaidia rangi iwe nzuri na ladha pia iwe nzuri zaidi. Utakwenda kuongeza mafuta ya kupikia kiasi na kitunguu maji cha kutosha. Baada ya hapo utakwenda kuchanganya mboga yako vizuri kama naofanya hapo katika video. Na katika upishi wake hii mboga tutapika na moto mpole zaidi, yani moto usiwe mkali, moto wa taratibu ili maini yaweze kuiva taratibu na viungo vikolee vizuri. Na kama ni mpenzi wa pilipili utakwenda kuongeza, ila ninakushauri usizipasue, kwani ni kama tunaenda kama kuchemsha hivi, lakini sio kuchemsha. Utafunika kama hivyo, na yakianza kukauka utakwenda kuwa unayageuza ili yasishike chini na yasikauke zaidi. Lengo la hii ni kama sasa yamekauka maji na tunakuwa kama vile tuna ya rosti mpaka yatakapo changanyika vizuri na vile viungo vyote tulivyoviweka vipotee, nikiwa na maana kitunguu maji, lakini pia nyanya iive vizuri. Baada ya hapo utakwenda kuongeza oyster sauce kiasi kidogo tu kama kijiko kimoja. Utakwenda kuongeza carrot pamoja na pilipili boga. Mimi nimekata design hii na wewe unaweza ukakata design ambayo upendayo. Nilipenda kukata hivi kwa sababu na maini nayo niliyakata kwa style hii ili mboga yangu iwe na muonekano mzuri. Na nimeweka kwa wakati huu kwa sababu sikutaka viivane sana, nilitaka nipate ile aroma ya pilipili boga kwa wingi. Baada ya hapo mboga inakuwa imeshaiva na imechanganyikana vizuri, utakwenda kuongeza tui bubu. Hili tui la kwangu lina rangi hiyo kwa sababu nimechanganya na mchuzi mix kiasi kidogo tu ili kuweka ladha katika mboga. Utakapoweka utachanganya vizuri, na ukiona ni nzito zaidi unaweza kuongeza maji kidogo ili sasa tupate lile rojo lenyewe. Na inategemeana pia hili rojo unakwenda kulitumia kwa kitu gani, kama ni wali au chapati. Mimi nilipata kitu kama hichi unachokiona. Baada kama dakika 5 hadi 7 mboga yako itakuwa iko tayari na itakuwa inavutia kama unavyoona hapo, na tayari kwa kuliwa kwa wali, ugali, mahamri, chapati, vile upendavyo wewe. Nina imani umependa hii recipe, na usiache kulike, kushare na wapendao, kucomment kama una swali lolote lile, niko hapa na nitakujibu. Lakini yote kabisa usisahau kusubscribe kwa recipe nyingi na mambo mengine mazuri mengi yanayokuja. Kama unavyoona maini yetu yalikamilika vizuri, na mimi niliyala kwa chapati. Binafsi napenda sana maini chapati au wali maini, huwa kuna jinsi najisikia fahari na naona raha nikipata maini yaliyopikwa vizuri kabisa na hivyo vyakula. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.